Nandy the African Princess bado yupo katika msiba mkubwa sana ama yupo katika majonzi makubwa sana. Tunafahamu ni kwamba mpaka sasa tunapozungumza ni takriban siku 3 ama wapata siku 4 tokea basi akaunti ama Instagram ya msanii Nandy the African Princess ambapo imeweza kuwa dominated, imeweza kuhakiwa katika kule Instagram. Instagram yake imekuwa ni Instagram kubwa sana ambayo ilikuwa ina followers milioni 6. Ukiweza kuangalia ni followers wengi sana kwa wanadada. Kwa hapa nchini Tanzania amekuwa ni msanii wa kwanza ambaye ana followers wengi sana kwa masuperstar nazungumzia pamoja na kwa wasanii. Sasa majonzi yamekuwa ni makubwa sana. Alichoweza kukifanya Nandy leo hii ametumia ukurasa wa Instagram wa mpenzi wake, nazungumzia Billnass Bill Nenga, na kuweza kuweka picha pamoja. Sasa caption ambayo iliweza kuandikwa pale ama kusomeka ni kwamba wamezana wamenikomoa kuweza kuhaki akaunti yangu, lakini bado ma IT wanaendelea kufuatilia ili kuweza kujua namna gani naweza kuirudisha akaunti yangu, na muda sio mrefu nitaweza kuwajuza kama akaunti yangu imeweza kurudi ama haitarudi tena. Lakini kwa sasa hivi naendelea kutumia akaunti ya mume wangu, Billnass. Mwishoni akaweka hashtag akaandika Nenga, afu akaandika hashtag Nandy the African Princess, afu mwishoni akaandika fire. Sasa ukitafsiri kwa namna moja ama nyingine, hii caption inamaanisha kwamba Nandy mpaka sasa hivi ipo katika sintofahamu kwamba akaunti yake ya Instagram inaweza kurudi ama vipi. Baada ya kuweza kuwa anatumia akaunti ama Instagram akaunti ya mpenzi wake ambaye ni Billnass, kwa sasa hivi ameweza kusema kwamba ataendelea kutumia akaunti ya Billnass kwa sasa hivi mpaka atakapokuja kutoa majibu yake rasmi kwamba akaunti yake imeweza kurudi ama la, ama itapatikana ama haitarudi. Lakini kitu kikubwa ni kwamba alichoweza kudai mle na kwenda mbali sana kusema kwamba ma IT bado wapo katika upelelezi na kuweza kuitafuta akaunti yake, kwamba ana asilimia kubwa itapatikana, lakini kama haitapatikana ataweza kutoa neno lake la mwisho kwamba anafungua akaunti nyingine ama la. Sasa kitendo hiki hapa kimekuwa ni kitendo ambacho kimekuwa kikiwaumiza watu wengi sana. So tunapokuja sakata la kuhakiwa katika akaunti, akaunti zinakuwa ni kubwa, zimefikisha followers milioni 1, milioni 2. Sasa tumeweza kusikia malalamiko mengi sana, watu wakiwa wanalalamika kwamba akaunti zao zinahakiwa. Unakuta mtu ana milioni 3 ana akaunti inachukuliwa, milioni 2 akaunti inachukuliwa. Lakini raundi hii hapa kwa Nandy African the Princess imekuwa ni too much kutokana basi na akaunti yake imekuwa ni akaunti kubwa sana. Na ukifuatilia ni msanii ambaye anafuatiliwa sana Afrika nzima kwa sasa hivi kutoka basi nchi Tanzania pamoja na bibie Zuchu. Sasa ukiachana na Zuchu, na yeye pia anafuatiliwa sana na watazamaji wengi. Hivyo basi utaweza kuona kwamba itakuwa ni pigo kubwa sana kwa msanii Nandy the African Princess endapo kama akaunti yake atakuja kuipata, kutokana basi na ameweza kutumia muda mkubwa sana mpaka kupata hao subscribe milioni 3. Sasa nini au subscribe milioni 6. Nini mtazamo wako? Niandikie maoni sehemu ya section kwamba una mtazamo gani kuhusiana na wizi huu wa akaunti unaozidi kuendelea katika mitandao ya kijamii, watu wana haki akaunti za masuperstar. Una mtazamo gani? Wafanye nini ili basi kuweza kuepukana na mambo yako? Weka maoni yako sehemu ya section, then subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati ndani ya Fredy Mastory. Bye bye, tukutane tena next time.